Banda la video.
Habari za sasa jamani? Sasa nimetumwa na uongozi wa banda la video mimi kuja kuendesha kipindi cha leo.
Mbona hatujapata hizo taarifa?
Sasa msibishe,
Hizo taarifa nani
msiubishie uongozi. Hamjui nini kimenituma, hujui niko kwenye system. Sasa mnanibishia.
Mbona sisi hatuna taarifa?
Hauna taarifa wewe, usimbishie mtu. Unambishia mtu ambaye ametumwa. Muache mtu, muacheni mtu aongoze kipindi.
Ongoza tusikie.
Tulia mama, cha dharau, usidharau vipaji vya watu. Usidharau kipaji cha mtu hata siku moja.
Ongoza basi.
Mama yangu niacheni basi niongoze kipindi, ifuate protocol.
Ndio
Muacheni mtu basi na wewe. Alafu acha kielele wewe. Umeona sasa hapo? Ya.
Haya, ongoza tunakusikia.
Tulia basi mwanaume aongee. Umeona sasa hapo? Eh bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo unaofuatilia kupitia Wasafi TV.
Anatuharibia, anatuharibia.
Jamani, muacheni mtu aongee mpaka amalize, mmetumwa nyinyi. Basi njoo utangaze mwenyewe sasa.
Basi.
Eh bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo unaofuatilia kupitia Wasafi TV kila Jumatano saa 3 kamili usiku. Nyuma yangu hapa naitwa Imara Gang. Eh bana gang, mambo vipi? Eh bana gang, mambo vipi? Mungu wangu, kumbe vinaitikia. Kumbe ni vyepesi hivi. Turudieni. Eh bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo unaofuatilia kupitia Wasafi TV kila Jumatano saa 3 kamili usiku. Nyuma yangu naitwa Imara Gang. Eh bana gang, mambo vipi? Eh bana gang, mambo vipi? Sasa leo tutaangalia video yetu ya leo ambayo yani video ya leo itakuwa na nini, inaitwa na nini?
ushakosea tayari, tulikwambia.
Si muache mtu ana
Yaani hata hujui wimbo wenyewe ni wimbo gani, alafu unasema umetumwa na uongozi. Uongozi gani?
tulieni basi mtu nani?
Bado wenyewe hatujulikani. Tuambie tukwambie.
Ndugu mpenzi msikilizaji na nini mtazamaji,
Bwana unavuruga.
video yetu ya leo tutakayoamua tuseme labda tuikague. Eti mama inaitwaje?
Hapo sasa.
Oa, ongea sasa.
Ongea.
Kimeumana. Ongea, ongea sasa.
Bwana we usinyamaze, ongea, ongea. Ongea.
Umetumwa? Yeye hatakuja.
Ulisema amekutuma?
Umesema hatakuja.
Ongea.
Nilisema kwamba Mwamba amesema atatangaza kuanzia, unaona?
Sikia, mtu makini, subiri, mtu makini. Kaja anatuambiaje?
Amekuja saa ngapi?
Kaagizwa na uongozi wa banda la video aje afanyaje, aje aongoze.
Dada muogope Mungu.
Katuvuruga pa.
Dada muogope Mungu.
Mtu makini.
Wewe ni Mkristo.
Jamani naongopa.
Kweli.
Umesema umetumwa na mtu Imara. Na mwenyewe kasema
Mimi
Sikia, ngoja ngoja, inakuwaje?
hatakuja.
safi, Mungu asaidie.
Umefika saa ngapi hapo? Umefika saa ngapi?
Nadhani ni asubuhi na ni muda sio mrefu.
Okay, nipishe basi. Nipishe kidogo hapa. Muda wa kazi.
Pisha, ushaambiwa pisha.
Tupishe tuendelee na mambo yetu.
Sasa nisimniache niende mwenyewe.
Pisha.
Sheria bila shuruti.
Banda la video.
Amekuja saa ngapi yule?
Huyu kaingia hapa kwa gia kwamba ametumwa na Mwamba kaendeshe kipindi, na sisi tumemshangaa, hatujapata ujumbe kama huo.
Kwa hiyo mkubwa hapa akija mtu yeyote kuendesha kipindi wewe unamruhusu kumbe?
Hapana, hatuwezi kumruhusu, lakini ujumbe alioleta sasa,
Kuna unahisi yule anaweza kama mtangazaji wa banda?
hata sisi wenyewe tumemshangaa jinsi alivyokuja tu hapa.
Epuka matapeli, banda hili haliuzwi. Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Unaangalia kupitia Wasafi TV kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. E bwana gang, mambo vipi? E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya leo. Tumekutana kuangalia ngoma ya kwake Superwoman Lizzy Lee ambayo amemshirikisha Barnaba Classic, na inabidi tuiangalie jioni ya leo kwa sababu director Jose aliacha majukumu yake yote akaona afanye kazi ya huyu binti. Naona umerudi tena, kuna kitu unakitafuta kwenye mabanda ya watu.
Kakaangu ni banda hili tu la video, yani ni vibanda tu, yani madeki deki haya kaka. Unalingia mabati? Unalingia. Kwa kweli kuna watu umaskini utakuja utuue siku moja. Huu ni afu usinikasirikie wewe.
Bwana Mwamba, hebu tuendelee, achana nao watu, bwana, tuendelee na mambo yetu huko, achana nao huko nyuma.
Heshimu kazi yangu kwa dakika 5 kidogo.
Eh bana, sasa tunaenda kuangalia ngoma ya kwake Lizzy Lee, amemshirikisha Barnaba Classic, director Jose. Unyama ni mwingi jioni ya lini?
Jioni ya leo.
Tuangalie lichupa Gigi.
It's your beloved. This is Barnaba Boy Classic with my beautiful girl, Lizzy. Get you back to your loveness. Love is so wonderful. You're my sunshine, you're my light, you're my everything. Do you love me, baby?
Yes, I do. Sarafu inanunua benzi, ila hainunui penzi. Hata mgenionga benzi, bado nahitaji mapenzi. Ananipenda nampenda, tunajijua, niwaambie tu. Ugali kurumagia mboga chukuchuku, sie sawa tu.
Yeah. Matatizo yapo kwenye dunia wangu kichuna.
Umetoka kucheki ngoma ya kwake Lizzy Lee na hili ni banda la video. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Eh bana, sasa kama kawaida hakuna kazi yoyote ya sanaa, hakuna music video yoyote inaweza ikafanyika alafu kukawa eti hakuna changamoto.
Bwana, zipo ambazo nyimbo ambazo hazina changamoto na zinaendelea nyingi tu, hela hamna. Eti video haina changamoto. Halo. Umeona sasa?
Sawa. Yo master. Hey. Hili ni banda la What Gang. Banda la video. Ehe. Nilikwambia naenda kuonesha changamoto ambazo zilitokea, na katika hii video bana inabidi nikupashe, nikupe habari jioni ya leo kwamba unaweza ukaamini tumefika pale tumekuta bado mafundi ndio wanatengeneza tengeneza zile seti. Unajua humu ndani unaona kuna zile seti zile zimefanyikia katika eneo moja tu. Sasa twende tukaone changamoto. Huyu binti bana, uweze amini, bi mkubwa ana kambwa chake fulani kama vile kale cha Wema Sepetu kale. Kale kambwa kadogo kadogo hivi. Sasa dada akiwa amekaa huko anashoot Lizzy Lee, kambwa ako. Mama, mambo vipi Lizzy? Nimekumisi Lizzy. Bwana, yani ni kambwa ambacho kamemzoea yani kuwa naye karibu.
Kwani ulitaka akaje kwako? Mwache mtu mwenye mbwa aende kwa mbwa wake. Eti mtu eti una eti sasa ni changamoto hiyo, afu na wewe akwe hamna mtu professional, hamna mtangazaji. Sasa unataka kufuata wewe mbwa?
Wewe naye si utulie.
Mwe afu na wewe usiniongeleshe sawa, naongea na mtu imara na umeona. Yeah. Video kali sana. Bonge ya video. Bonge ya kitu.
Sawa. Twende tukaone changamoto. Director Jose huyo hapo. Wanaingizana hapa. Ndio kwanza anafika Director Jose. Timu ya banda la video ishafika muda mrefu sana. Tumeambiwa call time ni saa 1. Sisi muda mrefu tulikuwa tushafika hapa. Lakini ndani humu set inaendelea kufanyika, zinaendelea kutengenezwa. Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Chombo cha moto hichi hapa cha Director Jose, njoo nikuoneshe yanayoendelea humu ndani sasa hivi. Unaona bana? Hii ni set inatengenezwa, unaona kabisa hata watu bado watu ni wachache. Unaweza ukaona hii ndo set inakuja kuchapwa hapa hivi. Sasa hizi unaweza ukapaangalia hivi ukapachukulia poa, usielewe exactly.
Kidogo. Hey. We! Shika hiyo.
Lizzy, inakuwaje?
Safi.
Ni mbwa wako huyu?
Ya, ni mbwa wangu.
Mbona ana mapenzi ya dhati kiasi hichi?
Ya, nakaa naye vizuri. Ya, nakaa naye vizuri kama rafiki yangu. Mara nyingi huwa natembea naye kama unavyoona. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata nikimwacha pembeni, yani kama mtu kamshika akimwachia tu lazima anifuate.
Kwa hiyo ana mapenzi ya dhati na wewe?
Yeah.
Anajua harufu yako huyo?
Anaijua. Kuna muda hapa nilikuwa si nadhani nilivyotoka kule nimekuja huku kuniona. Alihisi si nimetoka nje akawa anataka kutoka nje.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani ananiona.
Ni mtu?
Oh, okay, ni mtu ndio. Okay, ni mtu ambaye ananiona. Anatamani kila muda awe na mimi.
Unaweza ukaimagine Barnaba amefika pale location, amekuta nyimbo inaitwa Hatuachani. Akasema hii nyimbo iitwa Hatuachani? Hapana, wataachana hao. Ngoja naomba nikae chini niisikilize hii nyimbo alafu ni bless na jina hapa hapa. Barnaba huyo hapa kakaa chini, Kompyuta ya Mac ile pale, mara kavaa headphone anasikiliza. Kasikiliza kasikiliza, nikamwambia Barnaba sikiliza, alafu nipe jibu, nasikilizia hapa jibu, uniambie nyimbo itakuwa inaitwa nini.
Barnaba, inakuwaje mzee?
Mzuka sana, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Harakati ni bomba sana.
Naona uko poa. Safi bana, huyu binti amekushirikisha kwenye hili goma bana.
Amenishirikisha.
Okay, watu wa banda tukaona tufike hapa, tulifika mkawa bado hamjafika. Naona mmefika lakini sasa hivi.
Si unajua mambo ya maseti tena kina Jose, ba director sio na vitu vingi, so unaona banda limevunjwa hapo, kuna nyumba inajengwa lakini haishi mtu. So anything can happen.
Plan ilikuwa kukutana hapa saa ngapi?
Plan ilikuwa tukutane tangu saa 3, lakini kama unavyojua seti huwa zinachukua muda kidogo. Seti zinachelewa, nadhani madirector pia, nadhani binti alianza seti zingine muda kidogo, lakini seti yetu sisi ilikuwa ni muda huu. Lakini kwa tuwai zaidi, lakini nadhani seti zinachukua muda kidogo.
Sawa sawa. Nimefika pale nimemuuliza director Jose bana, hii ngoma inaitwaje? Akaniambia bado hatuja confirm jina, lakini nimekuja kwako nimekuta hapa unasema kuna jina lilikuwa limechaguliwa lakini hauko nalo sure.
Hapana, tuko nao sure. Na najaribu kusikiza tena kwa sababu mimi pia ndio founder na songwriter wa wimbo. Ndio nimeandika kwa nadhani let me listen nipate time kidogo. Naona nimekula headphone.
Okay, umekuta jina lake inaitwa?
Tuachane.
Umekuta inaitwa Hatuachani.
Ilikaa vibaya sana.
Ambayo mtu aweze akaikacha kwa haraka.
Kachi kwa haraka. Kwa sijaipenda lakini nadhani nikishasikia kama dakika kadhaa hapa nitapata jina zuri.
Sawa. MC tupo hapa kulisubiria hilo jina.
Bila shaka mzee wangu.
Basi nikampa Barnaba muda akasikiliza, alivyosikiliza akaniambia mtu imara njoo, hii nyimbo inaitwa Sisikii na ndio maana tunaiangalia jioni ya leo.
Baada ya kuwa tumeshaoneshwa set na director Jose, Barnaba huyo hapa ananiambia tayari kashapata jina la ngoma. Mwanzoni
Mchongo unaitwa Sisikii. Mwanzoni alikuwa anataka tuite Hatuachani. Nikamwambia Lizi limekaa kiloko sana kama tumekutana Mwananyamala jamani. Kwa ngoma inaitwa Sisikii. Kwa sababu jamaa anamwambia mpenzi wake, huyu binti anamwambia mpenzi wake kwamba haoni cha kufanya ili aoneshe spirit ya mapenzi yake, na jamaa anamwambia najaribu kufanya kila kitu nikuoneshe lakini naona havitoshi. Kikweli sisikii, yani jinsi ninavyokupenda sisikii, la mtu siambiwi. Kwa ngoma inaitwa Sisikii.
Sasa Barnaba, wewe ndio umeandika ngoma, kwa nini haukuwa umeibless na jina kabisa?
Mara nyingi hit song huwa hazinaga title. Hit song zinakuwa zina chanzo tu. Maana kama sisi tulivyoandika Siri na Vanessa hatukuwa tuna title. Lakini baadaye hata ukifuatia Siri limetamkwa mara chache sana, lakini story kwamba jamaa alikuwa anazungumzia kujiiba. Kwa maana kujiiba tayari ni siri. Kama kuita siri tu.
Banda la video.
Hili ni banda la What Gang? Banda la video. Unyama ni mwingi jioni ya leo, na zile zilikuwa ni changamoto changamoto ambazo zilitokea kwenye hii video. Lakini kingine sasa, unajua Barnaba alivyomaliza kushuti hapa alifanya ile wale twaluka, akapanda ndege na ilimbidi aagize vifaa vyake vyote kutoka nyumbani kama nini bana, mimi nipo location, niletee na begi langu na nini na nini, kwa sababu naondokea juu kwa juu. Tumemaliza kushuti pale, inaenda sijui saa ngapi ngapi, namtafuta alfajiri nani, na ndege ya Barnaba ilikopo ndo mida hiyo hiyo. Kwa hiyo
Nipo kwenye banda, usinipigie sasa.
Oya, unatukata steam babu. Wewe si vipi babu?
Nakupiga. Ngoja. Mtu imara, nimeongea na wewe.
Wewe vipi mtu wenu?
Unaongea, nimeongea na wewe.
sasa wewe mbona
Mtu anaongea.
Jiangalie babu.
Yaani usijifanye wewe ni mbabe au eti una mwili ndio nikuogope.
Ah, jiangalie. Kwa hiyo unakuja kwenye round about au sio?
Yaani haiwezekani.
Unanitafuta au sio?
Umeanza unajifanya eti haiwezekani nini?
ongea na naye, ongea na wewe.
Naongea na wewe, haiwezekani nini?
Oya, jiangalie babu.
Eti nijiangalie ni nini?
Oya, vipi huyu mtu wenu babu?
Eti vipi kivi? Unajua bana, usiangalie mwili wako tukakuogopa. Hatuwezi kuogopa mwili.
Oya.
Sikia Jomasa, sikia, sikia.
Oya, jiangalie.
Hatuogopagi mwili.
Oya, oya, oya. Oya, vipi babu wewe?
Umesikia?
Oya, mimi nitamtoa huyu.
Usimsimamie mwanamume mwenzako.
Mdogo wangu jiangalie basi, tumekuvumilia vya kutosha, unanisikia?
Eti unamsimamia mwanamume mwenzako? Mwanaume kujiamini kusimama.
Oya, tulia basi. Oya, huyu dogo vipi?
Hii haise.
Mbona kama wanataka kutupima akili babu?
Mtu imara.
Oya, mwambie basi mdogo wako, au sio?
Unanivua kitambaa changu mtu imara.
Oya, mwelekeze mdogo wako.
Hivi mtu imara unanijua mimi ni nani?
Oya, utatembea.
Hapana, na mtu imara, unajua mimi ni nani?
Oya, utatembea humu ndani ujue.
Usinisonte. Kwa sababu ni mtu imara ndio ni haki yangu.
Oya, nitamtoa. Wewe unaelewa ile banda la nani?
Hili banda ni la wote. Si ndio mtu imara?
Oya wetu, oya, oya, oya.
Baba, banda ni la wote hili, wewe usinifanye mimi kama banda ni la wote.
Oya, mweleke, oya, oya, oya. Oya, nitamtoa. Oya, nitamtoa huyu mtoto ujue.
Hili ni banda la wote.
Banda la wote vipi babu?
Hili ni banda la wote.
Oya, hebu mwelekeze mdogo wako, mwelekeze.
Alafu wa Tanzania bana.
Ah, watoto ndo ambao wakipigwaga wanaanza wao wanajeshi wakorofi wakorofi. Wao usiniletee mikosi babu.
Mtu imara.
Oya mwelekeze huyu.
Mwanajeshi na tumbo hili.
Mwelekeze. Oya tunamuona mtoto anavyonitafuta.
Mimi nitakuwa ni mpumbavu sana.
Oya mwelekeze.
Mwanajeshi na tumbo hili.
Oya mwelekeze huyu mtoto.
Eti mtu imara, mwanajeshi na tumbo hili.
Oya hamna mwenye kiberiti humu.
Kweli?
Hamna mwenye kiberiti humu ndani.
Eh?
Nisaidie kiberiti, mwenye kiberiti kidogo.
Ah, kiberiti cha nini tena babu?
Ah, wewe ni game, nisaidie mwenye kiberiti kidogo.
Kiberiti.
Ah, wewe, viberiti humu ndani hapana bana.
Ah, ngoja basi.
Ngoja.
Eh, kinafanya kazi. Naona kama tuelewane kidogo.
Sasa
Huyu, hem sogea, sogea,
Sikia.
ngoja kwanza nani kitambaa si changu hichi hapa
sogea.
Sikiza.
niondoke.
Ah.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo inakuwaje? Tumalizane naye vipi huyu?
Sikiza, sikiza bana.
Ah, kiberiti ni tumalize naye.
Viberiti vya nini?
Oya jiangalie mdogo wangu.
Ngoja. Ngoja. Mtu ni mwanaume mwenzako, usimtreat kama mwanaume ambaye sio
Sawa. Mimi nina eka 3
Sikiza,
mwanaume.
zimeungua kule, natafuta mtu wa kumwagilia maji.
nikwambie kitu. Sikia, sikia, sikia. Nikwambie kitu. Kila sehemu kuna taratibu zake. Hii ni taasisi ya banda la video.
Mwelekeze bwana, vipi?
Kwa hiyo kuna watu wake pia.
Kilo zenyewe 22 hizo.
Alafu mtu imara usiongee sana, sikuogopi. Mtu imara siogopi.
Ah, unanitafuta sio?
Ni mtu imara.
Uniogopi sio?
Ah, si uniogopi?
Mimi nakuogopa.
Unamlenga nani hapa?
Wewe si uniogopi?
Unajaa kwenye kiplefti sio?
Alafu mtu imara usinipandishe sauti mtu imara.
Angalia.
Amalizana naye.
Oya, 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 oya.
Kaka, si mtu anaondoka. Si mtu anaondoka. Mama naondoka. Ishi na vijana vizuri.
Jiangalie.
Alafu usiniongeleshe hivyo mtu imara.
Oya.
Banda la video.
Eh bana gang, mambo vipi? Poa. Bana tulipata kwa weledi na werevu. Eh bana gang, mambo vipi? Poa. Bana, hizo zilikuwa ni changamoto ambazo zilitokea kwenye hii video yao. Sasa right now tunatoka kwenye changamoto, inabidi tuondoke, tuende mkoa mwingine. Huu mkoa unaitwa location. Na katika hii video bana, location ilikuwa ni moja tu iliyotumika, ni indoor hapo mjini Sinza katikati hapo. Utakachokiona chochote kimefanyikia kwenye sehemu moja ambayo ni hall moja hivi. Kwa hiyo zote zimefanyikia humo, wametengeneza kama vile nyumba, unaona Barnaba kakaa huku, binti kakaa huku, kila kitu kimefanyikia kwenye geti moja ambayo unaingia hivi unamalizikia kila kitu humo.
Tunaenda wapi gang? Location. Tunaenda kuangalia to what gang? Location, location. Itoshe kusema tupo on set right now, na hii ndio set ya kwanza ya ngoma ya kwake Lizzy Lee, amemshirikisha Barnaba Classic na inashutiwa na director Jose huyu hapa. Tumefika kwenye seti yake mapema kabisa, inabidi atuambie taswira anaiona wapi hii seti. Niambie mzee wangu.
Safi mzee.
Bana, niambie hii seti mwisho wa siku nataka kitokee kitu gani hapa?
Nyimbo ya mapenzi kama alivyokuelekeza Barnaba. So sini nyingi tunapiga za mapenzi. Kwa hiyo nadhani tutaona. Set ya kwanza tunaanza, kila mtu anakuwa kwenye chumba chake. Lizzy anakuwa chumba hiki, Barnaba anakuwa chumba hiki. So wana perform. Baada hapo wanakuwa pamoja, kuna kile kitoroli, kuna vitu. So sini nyingi, kuna sini kama wako gym. Kwa sini ni nyingi kiukweli.
Tunaangalia muda wetu hapa saizi ni saa 4 na dakika 57. Matarajio yako?
Na dakika 15 tunaanza.
Saa 5 na dakika 15 tunaanza.
Masaa matatu tumemaliza. Na uzuri Barnaba nimeshashoot naye video nyingi. So performance ya Barnaba naijua, Lizzy nishashoot naye video 3. Performance yake naijua. Kwa hiyo tutegemee uharaka zaidi. Sababu kila kitu kipo, vitu vyote vipo, makeup artist, taa tayari. Hapa wanapiga tu stickers. Hapa tupige rangi, tunapiga stickers kwa sababu kupata stickers kama hii, unaona hii swala rangi sticker ili ya kufanya reflection.
Wanaweka nini hapa chini?
Hii bongo natumia peke yangu sababu ni gharama.
Kwa nini madirector wengine hawatumii hivi?
Sijijui kila mtu ufahamu wake, lakini kwa Tanzania hapa mimi peke yangu ndo natumia. Hata Eh?
Wengine huwa wanapaka rangi, si ndio? Wengine huwa wanapaka rangi nyeupe.
Unapaka rangi. Sasa mimi napaka sticker. Hiyo sticker unaipaka, unafuta, unafanya nini? Haichafuki kwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukimaliza,
Unaona hii ni rangi, umeona ilivyochafuka. Hii unataka kufanya lazima ulipea tena. Kwa hiyo ukiweka sticker una uwezo wa kufuta. Mpaka ikifikia hatua hiyo unajua ni.
Director Jose huyo hapa, Barnaba huyo hapa. Hii ni seti ya 4, si ndio? Kama sijakosea. Unyama ni mwingi. Labda nizungumze na Barnaba. Katika seti ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya 4, Ipi ambayo umeona ina kitu cha utofauti sana ambao hujawahi kuifanya?
Jose bwana anachanganyaga sana. Seti zinakuwa nyingi kiasi kwamba hujui ni ipi ni ipi. Lakini ukitaka ujue ubaya Jose, subiri upewe ending video. Ndio utaelewa juu chini au chini ni juu.
Ile seti ya pili kama sikosei, ile ambayo inaonyesha kwamba msichana yupo nje, wewe upo ndani unazungumza, mtu anayeangalia anaanza kahisi kabisa labda ni nyumba mmeenda.
Kabisa.
Lakini inaonekana kuna creativity imefanyika ya kutosha sana hapo hivi.
Yaani hapo ndo nabaki Barnaba baki kuimba, Jose baki director.
Experience vipi ya mrembo wetu huyu hapa, maana unakuwa unafanya naye performance?
Msanii mzuri. By the way, mimi sitokeagi location kwa nyimbo mbovu mbovu au kwa watu wabovu wabovu. Hata Jose hawezi kuacha shughuli zake. Jose ni one of the best professional director. Hashuti kwa sababu ana shida tu ya hela. Yaani hata wimbo lazima kidogo umkoshe kulingana na credit yake, ukubwa wake, thamani yake. Jose ni wa kimataifa. Unapozungumzia Jose unazungumzia watu kama kina King Kaka, kina Khaligraph kashafanya nao. Watu wengi kina Joyva, kina nani kashafanya vitu vingi bwana Jose. Una vizuri kina Vanessa, kina Barnaba sisi, yani tushafanya vitu vingi. Kwa hiyo Jose ni one of the film director hapa Bongo ambao tunawategemea sana. Waasisi waliweza kuleta mapinduzi kwenye game ya Bongo Flava kwenye upande wa visual. Kwa hiyo nadhani mimi nikiwaga na Jose, mimi ni mmoja wa wasanii mashuti video kubwa sana Jose. Tumeshoot Siri, I mean tumeshoot Cha Usiku, tumeshoot Mapenzi Jeneza. Mimi na Jose tumeshoot ngoma featuring Aslay, tumeshoot Chomoi, one of the top, one of the best song. Kwa hiyo hakuna ngoma mimi na Jose tumeshoot ikafeli.
Nakubali. Na katika hizi seti zote hizi kuna mawazo yako labda pengine kwamba seti hii iwe hivi iwe hivi?
To be honest, mimi waga naachaga tu mkwanja kwa Jose. Alafu anamwambia ninachohitaji ni hichi. Huwa natokeaga location kama mzimu. Huwa ninaambiwaga tu geuka kushoto, kulia, tabasamu, nuna. Hapa sasa hivi komaa. Imba sana usiimbe. Alafu nasikia tu kuna neno moja inatoka details, yani wanachukuaga vyeni.
Yes.
Yes.
Hii ya mwisho Baba Barnaba ana tiketi ya ndege, kwa hiyo ibidi tumalizane na Barnaba tuendelee na mambo mengine.
Anawahi tiketi ya ndege, anawahi kusafiri. Mzee wangu nasikia changamoto.
Ndege na tiketi yake.
Unawahi ndege na tiketi yake. Kwani imekuwaje una shoot leo na unatakiwa kusafiri leo?
Nadhani tulichelewa kidogo kwanza kwa sababu ya set.
Okay.
Kwanza tungeanza mapema tungemaliza mapema, lakini hata hivyo tuna shot nyingi sana. Na kwa sababu Barnaba humu ni future, sio mwenye wimbo. Mwenye wimbo lazima aonekane zaidi. Nikitoka mimi tena jamani.
Unaondoka na ndege ya saa ngapi?
Nataka ndege saa 11:30.
Kwenda wapi?
Addis Ababa.
Addis Ababa. Fanya nini huko?
Michongo mingi mkubwa.
Michongo mingi.
Sasa hivi sijui nauza madini na vitu vingi sana nafanya.
Okay. Sawa. Kwa hiyo na saizi ni saa ngapi kwa kutusaidia labda?
Sasa hivi ni saa 8 za usiku.
Za usiku hii. Asije akatokea mtu yote akasema kwamba tuna shoot mchana.
Na sio mchana, sio issue ndogo kabisa.
Barnaba huyo hapa, sisi ni nani watu wa banda la video tushindwe kumsindikiza Barnaba kwenye chombo cha moto?
Hivi sielewi niingie nichukue hizi gari zote ni za kwangu.
Hii hapa. Ufunguo umeacha ndani?
Tajiri. Open open. Itoshe kusema ndugu wanahabari nawashukuru sana. Na I'm just going to the airport now because I don't have the time much. But you know what, guys? Let's keep in touch and I'll give you the feedback when I've been there. I'm going to give you everything what was going on and everything, some stuff in order. Thank you so much for your time. And shout out to everybody for support me. I know you guys love my music so much. Go streaming, download the whole platform. My content is outside there. So enjoy the bit of content that this is Barnaba Classic, yeah, aka More Power on top. Yes, Barnaba Classic hapa naangalia Wasafi TV, banda la video na Mwamba Kachili on this one. Guess what? Usitoke hapo.
Changamoto huo ambazo unakutana nazo ukiwa unajua kwa mfano leo na shoot huwa ni zipi? Unakuwa na stress gani?
I say stress ninazokuwa nazo, mfano unapokuja kama hapa mazingira ya watu wengi tayari washakaa kama hivi, alafu mimi niko pale, alafu kamera zinanimulika, waga ndio iko kitu ambacho kinanitia stress mara nyingi.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani hauwezi ukakiacha ukiwa unajua mimi naenda kushoot leo location? Hauwezi ukakiacha nyumbani, unasema mimi lazima nichukue hichi, labda kope, labda wigi, labda yani kitu gani hicho?
I say mimi mwaga makeup artist mzuri. Yes.
Banda la video.
Yes, karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin. Ili ni banda la video and right now tunaondoka, tunaenda kwenye critics. Tunaenda kuangalia video kwa jicho la tatu, kwa maana ya kujenga, sio ya ku Ni sahihi eneo hili ambalo unakuja?
Yeah.
Hapa ni banda la video lakini sidhani kama hapa sasa tunaweza tukatosha sana.
Tutatosha, tutatosha. Usijali, tutatosha.
Oya, kama anakusumbua aje akae nyuma huko.
Ngoja kwanza, mbona hili ni banda la video hapa?
Yeah, ni banda la video najua. Kwa hiyo Nadhani ni sehemu sahihi mimi kuwepo hapa.
Na zikiwa zimewaka taa hivyo hivyo.
Yeah, huu ni umeme, huu ni umeme.
Kama unaona anamaliza muda aje akae nyuma huku. Njoo kae nyuma huku.
Msikize huyo.
Huu ni umeme.
Njoo nyuma huku. Pita. Alafu yule dogo mimi naona nimfuate yule. Sijalizika naye kabisa.
Dogo gani?
Yule mtoto yule alikuwa anatusumbua.
Joma.
Yuko nje nje hapo.
Eh.
Nafsi yangu bado inamhitaji. Ngoja nione naye.
Ah, usije ukazingua bwana.
Simzingui, ila nataka tu nimuoneshe kwamba sio wajeda tukoje. Adogo sikaniambia mimi sio mjeda, nataka nimuoneshe. Nataka kanisaidie kuosha vyombo nyumbani. Nakuja. Mama. Sio. Fresh. Nitawapa ripoti sasa hivi nawarudia.
Aisee, hii itakuwa kali.
Eh bana, sasa ifahamike tu. Kuna maeneo ya kufanya masiala ila sio bandani. Na nilikwambia hili ni banda la what gang? Banda la video. Kuna kaugeni tumekapata ka surprise and we have no idea. Bi mkubwa, habari?
Poa.
Uko vizuri?
Ah, niko poa kabisa.
Unaweza kunisaidia kuzima hiyo kidogo jioni ya leo?
Nizime.
Tukaangalia critics, maana na hizo taa sidhani kama tunaweza tukaangalia video kwa jicho la tatu.
Nizime.
Lazima itanisaidia sana. Hapo tunaweza tukaendelea gang eh?
Hapo sawa.
Habari za wapi?
Okay, mimi nakaa maeneo ya Sinza.
Sinza.
Yeah.
Sawa, inabidi tuiangalie video kwa jicho la tatu. Karibu sana.
Okay.
Haujachelewa sana pia.
Okay, thank you.
Sawa.
It's your beloved. This is Barnaba Boy Classic. With my beautiful girl, Lizzy. Get you back to your loveness. Love is so wonderful. You're my sunshine, you're my light. You're my everything. Do you love me?
Yes, I do. Sarafu inanunua benzi, ila hainunui penzi. Hata mgeni
Oe.
bado nahitaji mapenzi.
Kitu gani Rasta?
Hebu tizama vizuri. Pause hapo kwanza, angalia.
Wapi?
Tizama hiyo nguo ya mwanamke. Haipo sawa. Yaani kama kuna rangi fulani hapa imepaki baki hapo, kuna rangi.
Haipo sawa vipi?
Sijui mtu wa stylish sijui yeye.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Nataka mnielekeze yani kitu gani hakipo sawa?
Hebu tizama wewe uone kuna nguo kwenye nguo ya mdada, angalia hapo, hapo angalia angalia. Hapa kwenye mkono hapa kuna rangi rangi hapo.
Aha. Zile pale zile.
Kuna upe fulani hapa sasa.
Kwa hiyo ina maana Okay, sasa kwa maana hiyo no, sio kama alikuwa anafanya saidi ya fundi.
stylish vipi?
Kinachotokea hapa sasa, kwa sababu hizi set by the time mimi nimefika location ndo zilikuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo inawezekana ile rangi ilikuwa haijapata nafasi ya kufanyaje gang. Ile itakuwa ilikuwa haijakauka ile, ndio maana na ukimwangalia pale binti alikuwa yupo katika mazingira fulani kama ya kuegemea egemea na nini. I think next time my director inabidi tuwe tunachapa the things mapema, tunaandaa set zetu na nini, msanii akiwa amefika location basi anamiminika tu hivi. Anaweza kaenda akagusisha goti tena. Koti lake kama ile hapa la bei sana ile. Alafu mwisho wa siku tena likaharibika pale kwenye rangi za location. Kwa hiyo next time tunakuwa makini kwenye vitu kama hivi.
Lakini Mwamba, kwenye video hivi wako kuna watu wanahusika na mavazi.
Hey.
Ina maana tulikuwa niambia hawajaona hapo.
Aha, kwamba wale ma stylist sasa. Kwamba ma stylist walikuwa wanafanya nini? Kwamba mlikuwa mmechili on this one. Ilibidi muangalie hii video pia kwa jicho la tatu. Yaani msanii wako pale ndo subject. Anavyokuwa anaenda mbele ya kamera, wewe unatakiwa uwe after her or after him. Yaani you watch like this. Kwamba is she clear? Is he right? Sijui tunaelewana. Kwa hiyo sasa hapa stylist sidhani alikuwa anafanya, sijui alikuwa anafanya kazi gani. Kwa kumuona yule binti pale, sidhani kama naweza nikamlaumu director Jose. Kile kipindi nilieleza. Nikasema kwamba bwana, kwenye vitu kama hivi lazima tujue lawama tunazipeleka wapi. Lawama ya director tulisema inaenda vipi, lawama ya stylist tunasema inaenda vipi. Mtu amechafuka nguo, tunamlaumu stylist. Stylist umefeli. Next time inabidi ujiangalie kwa jicho la tatu kabla sisi hatuja kuangalia kwa jicho la tatu. Yaani umezingua hapa. Hili ni banda la what gang? Banda la video. Tumwangalie kwa jicho la tatu.
Hata vikombe vinagongana sembuse sisi, my love.
Mtu imara.
Yo.
Pale kwenye ile sina ya Barnaba ambapo amekaa pale chini. Ile sehemu inaonekana ni nyeupe kabisa, lakini vile viatu vya Barnaba vinaonekana kama ni vichafu. Imekuwaje hapo?
Kwa hiyo kwa kifupi pale tumepigwa jioni ya leo.
Kabisa.
Sawa, kwa hiyo okay. Si buti hapa ya ndugu yetu Barnaba?
Vichafu.
Classic boy.
Sawa, sasa bana, kweli kile kiatu kile, unajua tena kwa sababu gani tunakiona kile kiatu ni kichafu? Kwa sababu ya yale mazingira ambayo tunayaona hapo ni masafi sana. Yapo clean mno, yani masafi mno. Kwa hiyo kuona kama bana huu ni uchafu inakuwa kazi rahisi sana. Mimi nafikiri pale kama ilitakiwa tuoneshe hicho kiatu, kilitakiwa basi kiwe kipya. Tungeona kweli hichi kina make sense. Ndio maana hata kwenye music video watu huwa huchukua vitu vipya. Hata kama basi hujaenda kununua, wanaendaga dukani, kuna watu wanakodisha nguo. Wale ma stylist wanawazo nguo, ukimwambia bana mimi nahitaji kuvaa hivi, kuvaa hivi, kuvaa hivi, stylist ndo analeta. Stylist ya kuleta nguo.
Banda la video.
Moyo umezimika, mabaya yake songi, masikio nimeziba
Sema kidogo, hebu stop hapo.
Wapi?
Hapo kwenye nguo nyeusi hapo.
Hapa.
Ndio. Naona makeup yake kidogo imechuja kama makeup 3000 hivi. Ametoka amesweat sana, alafu hajafanyiwa yale marekebisho, alafu video iendelee.
Kweli kabisa.
Ah, sio.
Unajua hizi makeup nani Mwamba ziko za aina nyingi.
Hizi makeup hizi.
Ehe, zipo zile ambazo mtu akipakaza uso wake kweli unazipenda. Sasa hizi kama alivyosema za shilingi 3,000 inawezekana.
Aha, ngoja. Kwa sababu
Kwa sababu hizi makeup bwana zipo za bei tofauti. Zipo za shilingi 20,000, 30,000 mpaka 10,000, 5,000. Hii inawezekana shilingi 3,000. Kwa sababu jasho linavyomtoka. Ina maana makeup yule mama wa makeup wenyewe, dada wa makeup hajamuona jinsi alivyo vile. Kwa kweli pale ametupiga sio vile. Anunue za bei ya juu. Kitaka vitu kama vile jitengeneze watu wakupende. Sasa vile maoni kibao majina.
Hebu ongea naye yule dada wa makeup pale.
Dada wa makeup mimi namuomba. Wewe unaangalia makeup za kumpakaza huyo dada huyo au za watu wengine. Kuna zile za bei ya juu kidogo. Huyo dada anapata pesa nyingi tu.
Sio kwamba itakuwa labda pale alikuwa amesweat sana kwenye kuperform pale.
Pamoja na kusweti, lakini ukisweti zile zingine ukisweti hazijulikani. Hii ni zile za bei ya chini.
Kwa mfano wewe uwanja wako huu wa shilingi ngapi?
Ah, huu wa bei kubwa. Yes.
Hili ni banda la what girl? Banda la video.
Banda la video.
Hebu tuimbe wanja wanja. Wanja huo. Wanja huo, wanja, wanja huo. Hatari. Wewe, oya. Asije akatokea mtu yote akasema kwamba uwanja wa mama la banda la video ni fake. Huu ni original, hata nikifanya hivi haufutiki.
Hautoki.
Hautoki. Bana binti inabidi next time amfanyie kitu ambacho kinakuwa imara, lakini kwa sababu nilikuwa niko location pia hapo. Kuna time ambayo ilikuwepo Barnaba anakimbizana na muda kwa sababu inabidi aende airport saa 10 saa 9 fulani hivi reporting time ile. Kwa hiyo akawa tuna rush kidogo. Inawezekana katika kurush pale binti akawa naye amejisahau kidogo. Vitu kama hivi vinatokea. Sio kwamba ile makeup ni cheap sana au ya shilingi elfu ngapi, hapana. Anaweza kawepo mtu makeup artist ambaye ni expensive kapewa hata mamilioni huko, lakini kitu anaweza kuja kudeliver ni kidogo. Kwa hiyo tusimlaumu sana yule dada wala Barnaba wala director Jose, makeup artist. Haujachapa the things imara hapa. Ilitakiwa umsimamie msanii wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na huwa simuelewi makeup artist ambaye anafika location anamfanyia makeup msanii alafu anaondoka. Unatarajia mwishoni atamwangalia nani? Au unafikiri video ndo mwanzo? Arrangement unazifahamu za video? Kama ile ya mwishoni ambaye anashoot director ataiweka mwanzoni, usifanye hivyo. Utakuwa unazingua. Ili ni banda la video, tuendelee kuangalia video kwa jicho la tatu. Jioni ya lini?
Masikio nimeziba sisikii.
Mr. Mwamba. Mimi ninampongeza kwanza director kwa video yenye quality ya hali ya juu sana, lakini nitamkosoa sehemu kidogo pale. Kuna sehemu moja hapo naona dada amekuwa mweusi nusu uso, hapa kuna giza fulani, nadhani settings kidogo za kamera. Pale yani anakuwa mweusi kidogo, kuna giza fulani linapiga.
Zima hiyo kwanza afu ili uone kama kuna giza kweli au
Naona mimi naona kuna giza fulani upande mmoja.
ule pale pembeni kule ule.
Ehe, unaona? Alafu huku mweupe huku mweusi. Umeona anakuwa kama yule dada aliwahi kujikrimu alafu cream ikamkataa. Kwa hiyo hapo tu unaweza kukosoa direct, lakini sehemu nyingine quality iko vizuri sana yani.
Lakini hapo inawezekana mimi ninavyoona kwa sababu tunamuona na Barnaba pia anaonekana huku mweusi, inawezekana ni setting ya lights fulani. Unajua siku hizi kuna Zile setting fulani za lights kama kagiza giza kama kanini, ili hali tu kionyesha romantic romantic. Nimesema what gang?
Romantic, romantic.
Kwa sasa kuna kopo, kuna lights fulani ambazo pia zina sheria hivyo, lakini sasa sio wetu kwamba wanaonesha hapo ni watu wapenda nao afu mwanga kama jua la saa 6. Inakuwa hiyo sio kweli, ndio maana mara kagiza mara kanini kana kopo kanapita pita hivi. Mimi nafikiri
Okay, ni moja tu ya kama vile tomato sauce kwenye chips.
Mbwembwe mbwembwe zile fulani zinaingilia pale.
Kama mayonnaise hivi.
Yes, vitu kama hivyo.
Okay.
Banda la video.
Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Na hizi hapa ni tano kubwa za bandani. Tano kubwa za wapi gang? Za bandani. Na namba 5 wiki hii inaenda kwa madirekta wawili ambao walianza haso zao pamoja wakijiona kabisa kwamba wewe ni fulani, mimi ni fulani, lakini ngoja tupambane tu haso. Inakwenda kwake director Anskana, inakwenda kwake director Ivan. Unajua inawezekana wewe ukawa umewajua madirekta hao wawili kwa mmoja na mwingine mmoja kwa wakati wake, lakini mchongo upo hivi. Hawa jamaa wawili wamehaso pamoja na wamehaso, wamekaa geto moja, na siku ya kwanza wameenda kuchukua hilo geto ambao wamelichukua hilo geto, wameenda wameshalipia tayari kwa mwenye nyumba pale vile pap wamelipata geto. Yaani kwa mfano kama wanakuja kwako wanakuambia bi mkubwa tunataka nyumba, unaambia nyumba hii hapa, chukueni hey, shilingi ngapi sijui nini hii hapa visenti fulani, unaelewa zile nyumba fulani za shilingi elfu ngapi. Wanaanza maisha, wanahaso hapo, hawaelewi branding ni nini wala inakuwaje. Yule mama mpaka jioni anamwambia vipi, mbona hamuhamii? Anaambia sisi tayari tushahamia. Yaani wauni wamefika wenyewe ndio washafika tayari. Kwamba bana okay, sisi ndio tushahamia hivyo. Mama watu anambia sioni mkihamia, lakini anasema mama sisi tushahamia. Afu katika hilo geto wenyewe kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ndo kahama. Kwa hiyo akamwambia bana inabidi sasa mtoe huo uchafu msafishe tu mapazia mapazia fulani. Anasikia anasema nafikiri mama huo ni uchafu basi. Yaani hilo ni pazia liache hivyo hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hujakijua, na tunaongea hivi ili tuwe inspired na watu ambao tunawaona siku hizi kwenye TV watu wanafanikiwa. Unaweza ukadhania kwamba labda alizaliwa familia bora au mwingine alifanya shiriki. Hakuna shiriki. Hebu tu haso tu. Hiyo ilikuwa namba 5 kwenye tano kubwa za bandani, imeshikiliwa na director Ivan pamoja na Anskana. Unyama ni mwingi gigi ya leo. Ili ni banda la what gang? Banda la video. Na namba 4 wiki hii inakwenda kwake Gosby Yaman. Inakwenda kwake Gosby vipi? Kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza kuwa na akaunti ya Vivo. Nafikiri mtakuwa tunaelewana vizuri hapa kwenye Vivo. Hii Vivo bana, Gosby alisanuka mapema sana way back huko mwaka 2015. Yeye alikuwa tayari ameshaweka nyimbo zake huko kwenye mtandao wa Vivo. Na hiyo nyimbo yenyewe iliyowekwa kwenye huo mtandao wa YouTube unaitwa BMS. Hatari, way back. Unaikumbuka BMS? Unaikumbuka eh? Yes. BMS ya Gosby ile pale ndo nyimbo ya kwanza kuweka katika mtandao wa Vivo. Ndo msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufungua akaunti ya Vivo. Ndo msanii wa kwanza kuweka nyimbo yake kwenye akaunti ya Vivo. Msiimbe Vivo Vivo. Hiyo ilikuwa ni namba 4 kwenye tano kubwa za bandani. Na namba 3 wiki hii inakwenda kwake msanii Triple X, Rest in Peace King. Inakwenda kwake vipi? Kwa sababu tarehe 23 Februari mwaka 2014 alitweet na akasema kwamba kuna kitu kikubwa kitatokea cha kivita, na watu wakawa wamekaa hawakuwa wamejua kitu gani. Lakini cha ajabu, juzi hapo tarehe 23 Februari ya mwaka huu kuna kitu cha ajabu kilitokea pia cha kivita vita. Mrusi alitoa majeshi yake akapeleka Ukraine. Kwa hiyo tunaona hapo Triple X alipata maono fulani hivi, sijui ni alioteshwa au nini, aliona kwamba kuna hali fulani itakuja kutokea ya kivita vita. Hiyo ilikuwa namba 3 kwenye tano kubwa za bandani. Na namba 2 wiki hii acha iende kwake Lil Prince. Najua utakuwa unajiuliza Lil Prince anatafuta nini humu? Ndio msanii gani? Anafokafoka au anabembelezaga? Sasa huyu Lil Prince bana ndo Wizkid. Sasa nataka nikwambie ilikuwa kuwa vipi mpaka ikaja kwenye Wizkid. Mwaka 2006 ndo mwaka ambao jina hilo lilifikia ukomo. Lilifikia wapi gang? Ukomo. Alikutana na producer mmoja mwaka huo akamwambia, sikiza, wewe usijiite Lil Prince, hautafika popote. Niamini mimi, jiite Wizkid. Kwa hiyo kuanzia ule mwaka Akasema kuanzia leo mimi najiita Wizkid, ndio Wizkid mpaka leo tunamuenjoy na kusikiliza magoma yake maujweleba manini manini kama Wizkid, sio Lil Prince. Lakini kama ukimiss unaweza kumuita pia hilo jina lake la zamani, ilikopo ni namba 2 kwenye 5 kubwa za bandani. Namba 1 wiki hii inakwenda kwa msanii wa Tanzania ambaye ametazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Najua utakuwa unajiuliza kwa mwezi huu kweli wa mapendanao msanii gani atakuwa ametazamwa zaidi? Inabidi nikwambie jioni ya leo kwamba msanii huyo anaitwa Diamond Platnumz Simba na ametazamwa zaidi ya watu milioni 35 kwa mwezi huu wa pili tu. Imara sana. Hiyo ilikuwa namba 1 kwenye 5 kubwa za bandani. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Ulikuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na right now tumefika ukingoni ukingoni. Tumefika wapi gang? Ukingoni. Kwa unyama kama huu hapa kichwani leo uweka, mimi nimebadilika kidogo. Urasta unakaa pembeni kidogo. Anaitwa J4 Baba Shop. Yupo pale Sinza Mugabe. Hapa katikati huyu anaitwa Sharo wa Instagram. Yupo Magomeni kanisani pale. Fika pale, naomba ile pale, shusha na ile, nataka koti lile, utapata vitu kama hivyo. Pia delivery pia anafanya ujamaa. Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Hili ni banda la what gang? Banda la video. Hili ilikuwa ni banda imara kabisa. Tumeangalia video ya kwake Lizzy Lee na Barnaba, na inabidi baada ya show tunavyokuwa inaisha hapa, ingia mjini YouTube alafu cheki show nzima na show zingine kama ulikuwa umezimiss pia utaishi nazo. Wageni wamekuja hapa na wenyeji walikuwepo. Kwa kifupi, unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.